So yes, ladies and gentlemen, wanasema kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, ndio msemo uliofanyika kwa askari polisi wa Kenya aliyekuwa yajaribu kutoa kitoa machozi kwa wananchi ambao walikuwa wanatafuta haki yao kwa serikali. Hivyo basi kile kitoa machozi kikamlepukia mikononi mwake yeye mwenyewe, akapoteza mikono yake miwili aliyokuwa ameshikilia kile kitoa machozi ili akilepushe ama akirushie wale waandamanaji, ili wale waandamanaji waweze kuumia, wakimbie, watawanyike, watoke kwa ule mwelekeo wao waliokuwa wanaelekea pale bunge, ili kwenda tatiza zile shughuli zinazoendelea kufanya mswada ambao ungeumiza mwananchi kuendelea. Na hivyo basi ule mswada, wale mababe au wale mabepari ambao wamelipwa na rais, ambao wanaongozwa na yule Rais Ruto mwenye chama cha UDA, aliwawezesha na kuamuru waende wakaunge mkono ule mswada. Na hivyo basi ule mswada mpaka sasa hivi tunavyoongelea ni bado tu uwekwe saini na rais uanze kufanya kazi nchini. Hivyo basi nataka tuongelelee kuhusu hichi kisa cha huyu askari aliyepoteza mikono. Mwanzo lazima tukubali ya kwamba tunajua wazi kabisa askari ana familia yake, na familia yake kufikia sasa inaumia na ina majonzi chungu nzima. Na hata huyu askari akapewa pesa ngapi, hata akapewa milioni ngapi ambazo ataweka mfukoni, hataweza kuregesha ile mikono. Kitu ambacho tu peke yake anaweza fanya ni kuweka mkono wa bandia. Of which huo mkono wa bandia hautaweza kumsaidia wala yeye mwenyewe ndio atahisi kabisa ya kwamba mimi nimevaa mkono wa bandia na sio ule mkono nilioumbwa na Mwenyezi Mungu. Sisi tukimuona labda unaweza ukadhania kwamba ule mkono ndio, kwa sababu utakuwa ni mkono umechongeshwa kulingana na kwamba mtu labda anahifadhiwa na pesa, basi anawezekana akiweka mkono wa bandia uonekane ni mkono halisi, lakini yeye mwenyewe na nafsi yake yajua wazi kabisa hana mkono tena na hawezi akafanya ile kazi ambayo alikuwa akifanya mara ya kwanza. Nimeona watu wengi sana, mmoja wao akawa ni yule afisa wa serikali za ngazi za juu pia Alfred Mutua, ambaye alikuja na kucriticize wana Kenya ama wananchi ambao walikuwa na protest na kusema kwamba hao ndio walisababisha mpaka huyu polisi akapoteza mikono yake. Swali ni, ama swali langu, najua pia wewe swali lako ni, aliyemlepua yule polisi ni nani? Alijilipua mwenyewe ama alilepuliwa na wananchi? Jibu ako nalo Alfred Mutua. Kuna mtu mwingine hapo nilikuwa nimemwona amecomment amesema ndio maana Alfred Mutua akapokonywa mke. So guys, nataka tuongee kitu kimoja. Askari sana sana wanapofanya dhulma ama wanapoua ama wanapocommit kitu ambacho si kitu sahihi ama si kitu kizuri kwa mwananchi, serikali huwa haisimami kumtetea mwananchi, na hakuna watu wanaosimama kutetea mwananchi. Visanga vingi, vitu vingi tumeviona vikitendeka, unyama ukitendeka na askari, sio juzi wala sio siku za mwisho wala sio siku za nyuma. Jana tu tumeona kwamba askari fulani pale alipiga mwanamke mpaka akamwangusha chini, na mwanamke alipokuwa amepoteza fahamu, askari aliweza kutamka kwa mdomo wake na kusema mwacheni akufia hapo. Lakini hakuna serikali wala mtu mmoja serikali ambaye atasimama na ule mwananchi aongee aseme, jamani askari mnafanya vibaya mnachokifanya. Askari wanapiga watu. Tunakumbuka wakati wa COVID-19 askari walienda mpaka feri Mombasa na walipiga kila mtu pale wakaweka chini. Tunakumbuka pia wakati wa election, wakati wa election kulikuwa kuna mzozo mzozo, watu wanaingia barabarani wanafanya maandamano, askari walienda wakapiga watu na kuua watu, mamia ya watu waliuliwa 007 tunakumbuka bado. Na hakuna mtu wa serikali ambaye alikuja akakondem akasema hichi kitu ambacho mnafanya si sawa sawa. Leo askari mmoja peke yake amejilipua mwenyewe, siku hata amelipuliwa na wananchi, siku hata amelipuliwa na majambazi kutoka Kenya, no, mwenyewe. Na kwa sababu gani amejilipua mwenyewe? Amekuja amejieleza ya kwamba ile handling ambayo alikuwa anafaa ahandle ile tear gas ndio hakuihandle vizuri, na hivyo basi ni sawa sawa na hatutakuwa tuwakosea tukisema ya kwamba serikali ama wale polisi wetu wa Kenya hawajakuwa well trained, yani hawajaingia ama hawajafuzu kwenye mafunzo yao vizuri vile ambavyo inastahili. Na hivyo basi tumepata mmoja wa askari ambaye alikuwa anajaribu kuwaweka shule tena jinsi gani ya kutumia tear gas, na hawa ndio watu ama ndio polisi ambao tunawatarajia wanachukuliwa na Ruto kupelekwa wapi? Haiti, kwenda linda usalama. Guys, Like seriously, najua mimi na wewe tuko na familia zetu nyumbani, ambao familia zetu wako na polisi ama kuna polisi ambao wako ndani ya familia zetu, idha kaka yako, dada yako, mamako mdogo, mamako mkubwa. Najua wapo watu ambao ni polisi, wapo watu ambao ni wanajeshi. Na sasa hivi mswada ambao ulikuwa hapo mwanzoni ni kwamba polisi hawaruhusiwi kwenda linda usalama kwa nchi nyingine, wakati ile nchi yetu tayari yenyewe yataka usalama na ule usalama hautoshi. Mpaka leo napata bado vita viko, vifo na maafa ambayo utasikia haijulikani ameuliwa na nani. Mtu amepotea, unasikia amepotezwa, haijulikani amepotezwa na nani. Ni usalama, utovu wa usalama ambao uko nchini, na mpaka leo hakuna mtu ambaye amesimama akarekebisha usalama. Leo hii tuna nguvu ya kusema pia sisi kama Wakenya tunatoa polisi wetu waende nchi nyingine, waende wakatengeneza ama waende wakaweke usalama, wakati usalama wa nchini kwenyewe wetu au polisi wanashindwa kuweka usalama pale kwenye nchi. Just the other day kuna kijana mmoja tu wa university hapa anaitwa Ian alipiga polisi. Yeye hana gongo, hana bunduki, hana nini. Polisi ako na vifaa vyote na akapigwa na kijana ambaye hayuko kwenye vita. Ni kijana tu ambaye alikuwa ameudhiwa na polisi kwa sababu ya kunyanyaswa, ikabidi a react back, ikabidi akampiga yule polisi, na kila mtu alimcriticize huyo kijana. Sasa hii wanatakikana hawa the same polisi wapelekwe wapi? Haiti. Wakapigana na nani? Watu ambao wamejihami na vita. Sisemi kitu, nasubiria results, tutakuja tutaongea tena hapa hiyo story. Lakini sasa leo tumwambie rais ya kwamba a criticize mpaka wale ambao ni polisi wanaumiza wananchi, kwa sababu ni wengi, lakini hakuna mtu yoyote kutoka kwenye serikali ana criticize watu kama hawa. Na Alfred Mutua naye pia tutakutumia ujumbe wako kama sisi wa Kenya, tukwambia kwamba usiegemee upande mmoja. Wananchi walikuwa wanaandamana kwa amani, wanapiga kelele wakiongea ya kwamba Ruto must go, na wakishika njia ya kwenda parliament. Kama mlikuwa mtaki wafike ndani ya parliament, mungewazuia na mkawaonyesha this is no go zone, mwazuie, mwambie andamaneni huko mlikofika, lakini hapa msivuke. Lakini kisa cha kufanya ama mwarushie maji, maji ambayo yanawafanya wawashwe, maji ambayo yanawadhuru, mwarushie vitu wa machozi, vitu wa machozi ambao vinawafanya wakuwe na macho ambayo labda yataturn red, watakuwa affected na macho yao kwa maisha yao. Kama mtu ako na heart attack, mtu anaweza aga dunia wakati huo huo. Just the other day tuliona kwamba polisi walienda wakarusha tear gas kwa shule ambayo ina wanafunzi watoto wadogo. Baadhi ya watoto walifariki kwa sababu ya suffocation, kwa sababu ule moshi uliingia ndani ya darasa, wanafunzi wakawa hawawezi wakapumua. Hakuna mtu yoyote kwenye serikali alisimama na kukashifu kitendo kama kile, wakati kuna watu ambao waliaga dunia, watoto wadogo ambao hawajaanza hata maisha. Leo napata polisi mmoja amevunjika mikono ama amelipuka mwenyewe kujilipua mikono. Kila mtu sahii imekuwa Kenyans have done something bad, Kenya have done something nini na nini. Mtu mwingine anasema huyu polisi ako na familia yake. Kwani unajiuliza, kwani wale ambao walikuwa warushiwe ile tear gas iwa affect walikuwa hawana family? Ama kama wale ambao walikuwa warushiwe ile tear gas wako affected, au si binadamu? Au si wananchi? Au si wa Kenya? Kuna maswali mengi ambayo mpaka leo bado najiuliza, na najua pia wewe bado unajiuliza maswali kama hayo ambao hakuna mtu kutoka kwenye serikali atakayesimama na kutupa majibu sahihi. So hii ni dalili moja kuonyesha ya kwamba askari wetu wa Kenya hawajakuwa well trained in a way, the way that they're supposed to use their tools, kwa sababu tear gas is one of the tool ambayo askari anafaa atumie, na sio kwa protest peke yake, sio kwa maandamano peke yake.
Moto watu wa ultras huwa wanarusha hii tear gas bila kuweka masharti yake. Always unapata tear gas imefungua,
Maandamano ambayo yana fujo ndo wanastahili watumie tear gas, lakini maandamano ambayo yako sahihi, maandamano ambayo hayana fujo, maandamano ambayo watu hawapigwi, maandamano ambayo hakuna anayerusha jiwe, maandamano ambayo hakuna mtu yoyote anayevunja maduka ama anafanyia hivi na hivi, sidhani kama inastahili askari arushe tear gas.
make sure kwamba make sure kwamba hii pipe inatolewa kamba mdomo ya kamba ni mdomo ya pipe ndio hapa, huwa inafunikwa na karatasi nyeupe na gum.
Hivyo basi askari amekuja kuonyesha mfano ama kutoa mafunzo jinsi gani hawa polisi wanafaa watumie hizo tear gas.
Hapa huwa tukitumia tunaitoa, tunafungua mdomo. Once imefunguliwa itakaa namna hii, itakuwa imekaa namna hii, unaonekana hizi mashimo.
Tumpe sikio moja tumsikize.
Mbona utoe karatasi?
Tunatoa makaratasi ndio iweze kulipuka. Tusipotoa karatasi, tukirusha haitalipuka, itatoa tu moshi kidogo, alafu ikae namna hiyo. That's why unapata demonstrators wanapata advantage ya kushika na kurudishia askari.
Unachukua na ikiwa hivi.
Once ukitoa hivi, ukirusha Ukirusha kwa demonstrators kuna intent ya kurukaruka, so kupata nafasi ya kushika ni ngumu na ina burst.
They didn't know about this. Hawakuwa wanajua kitu kama hichi.
Kulipuka kwake ina burst. Then from there una prime, unafunga, unafunga. So from there iko tayari, ni kutoa tu pin hii. Na wakati unatoa pin, most of our officers unapata ameshikilia hapa, alafu anang'oa pin. Aking'oa pin hii kitu tayari inaanza hata inamchoma yeye mwenyewe, lakini inafaa ashike hapa, ashike hii clip ndio ang'oe pin. Unaweza ng'oa pin hata ipotee na uamue ya kwamba utaitupa.
They didn't know about this. Hawakuwa wanajua kitu kama hichi.
Utashika namna hii mpaka upate kitu ya kufanya nini?
It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video.